Taja kuwa si ndugu zetu wanauliwa, tunataka kujua nani kanawaua, na hatutachukua maiti mpaka tutakapopewa maelezo nani kanawaua ndugu zetu. Pale wanashtaki, pana kamati ya ulinzi na pana daktari mkuu, pengine daktari zamani wa pale, na mimi nilikuwa hapo na familia zilikuwa hapo zote mbili. Lakini maneno ya hekima yalitumika pale ni kwamba tutakwenda wakagua marehemu tukiwa pamoja kama timu, tuchunguze tuweze kupata jawabu, wanauliwa, wana majeruhi, wana damu, wana mapovu, wana kitu gani kitakachoonekana kuwa mpaka ionekane kuwa wanauliwa. Sasa ili tujiridhishe, maiti watakwenda kwenye masanduku mochari, watawekwa tuangalie sote. Baadaye mkishajiridhisha mtatoa tamko, mtawachukua mtawachukua. Tukatoka kama timu tukenda hadi ndani ya chumba cha maiti mochari, tukaingia. Hii ni meza au kuweke maiti. Maiti wakatolewa kwenye masanduku, akaja akawekwa hapo, akatandikwa. Wa kwanza namba 1, daktari akawafungua. Baada ya kufunguliwa wale wakachekiwa sehemu ya mbele, yani usoni, sehemu ya uso. Tukaanza kichwa hadi miguu, hawana jeraha lolote, wako vizuri tu kama maiti anayekufa kawaida. Wataalamu na viongozi waliokuwapo haikutosha hapo, wakasema tuwaangalie na sehemu ya pili, sababu mtu ana mbele na nyuma. Kafunguliwa, wakageuzwa hivi, tukaangalia maiti hawana majeraha, hakuna kitu chenye ncha kali walichochoma hata kimoja, mikono mizima na kila kitu ni kizima, kiko sawa, wala hakuna michoro ya aina yote. Uliza, je, wana tatizo gani? Maiti hawapo. Wenyewe wakasema hakuna walichokiona cha majeruhi, wakajiridhisha. Maiti akaondolewa kwanza, akatolewa maiti ya pili, akaekwa pale pale, akafunguliwa kama alivyofunguliwa mwanzo. Tukacheki mbele kutoka pazi la uso hadi miguu, hakuna michoro yote inaweza kusababisha ikaambiwa mtu huyu kanakufa kwa kuuliwa, kwa kujeruhiwa. Mwili uko sawa, hauna tatizo. Wakageuzwa na sehemu ya pili ili kujiridhisha, na ikawa iko sawa, hana michoro, hana majeruhi. Ndipo munkari ikapungua kuona kuwa ndugu zao wanakufa kikawaida, pengine ama kwa presha, moyo au majeruhi. Daktari akawaita, akaweka chonjo pale pale mbele ya maiti, kando kidogo tu, chumba cha pili pale pale, lakini zinaonana hapa na hapa. Akatoa tamko la kitaalamu kuhusu marehemu, akawaambia hao maiti, hao watu hawakuuliwa na mtu wowote, kwa sababu hakuna sehemu yote inayoonyesha tatizo la kuwa wamepata majeraha, vidonda au damu. Wako safi kabisa kama maiti mwingine wa kawaida. Lakini inawezekana hawa ni watu wanaotumia vileo, yani mabangi na madawa ya kulevya, kuwa ni mshtuko tu walioupata baada ya kushikiliwa, ikasababisha vifo vyao, kwa sababu hawana jeraha la kitu chochote chenye ncha kali. Je, mwasemaje? Ninavyosema mimi kama mzoefu pia mtaalamu, wa hawa wanakufa kwa ajali za kawaida, si vinginevyo. Mnasemaje? Maiti zenu mtazikubali? Kwa vile walivyoona kuwa hakuna majeraha wala lolote, wakaridhika kuzikubali. Baada ya kuwa pale mwanzo walisema hatuchukui maiti hizi, tutawaachia nyinyi. Wakajiridhisha, wakapewa fomu. Hizi fomu msaini kwa mikono yenu kuridhika. Zikaja, wakajaza wenyewe kwa mikono yao wakaridhika. Baada ya hapo ndio yalipotolewa maamuzi sasa, mkabidhi maiti zenu. Serikali itawasaidia usafiri, kuwachukulia maiti zenu na ulinzi mpaka kufika kwenye hifadhi za majumba yenu. Mfanye mazishi kikawaida kama wanaofanya wengine, mambo mengine yamalize, shughuli zimalize. Kitakachofuata sasa, Kama hamkuridhika, maamuzi ni ya kwenu. Mnaweza kulalamika kama mnavyoona inafaa na mtasikilizwa. Lakini tu tunaondokeana kuwa maiti hapa hawajauliwa, wamekufa kiajali, kwa kuweza kuwa wanapata pressure au mshtuko. Mnaridhika, twaridhika, mwaridhika, twaridhika. Tukata usafiri ukawekwa tayari, akachukuliwa maiti mmoja baada ya mwingine chini ya vyombo vya ulinzi, wakatushindikiza tukawaleta ya kuwa hawajauliwa, wamekufa kwa muda wao kawaida. Kilichokuja zuka huku sasa baada ya hayo publish.